Hii moja kwa moja msikilizaji, kwenye Pasua Mbarika tumeshuhudia ama kumekuwa na visa vya walimu kuweza kutolewa uhai, kumekuwa na visa vya walimu kutekwa nyara, kumekuwa na visa vya walimu kuuliwa, kumekuwa na visa ambapo walimu wanaingia pale shule lakini maisha yao yamo hatarini. Sasa kuna pendekezo hapa kutoka kwa KUPPET. Katibu mkuu wa KUPPET huyu anasema kwamba ndugu Misori anasema kwamba serikali inafaa kuwaangalia walimu ambao hususan wapo katika maeneo ya kaskazini mashariki pamoja na maeneo ya pwani. Kwanza kabisa hawa walimu wapewe mafunzo ya kijeshi. Ati nini? Yes. Pendekezo lake katibu mkuu wa KUPPET anasema kwamba walimu hawa ambao wanafanya kazi zao katika sehemu ambazo ni hatari kiusalama wapewe mafunzo ya kijeshi, number 1. 2, wapewe silaha za kujihami ili endapo watakuwa wanavamiwa labda na Al-Shabaab, labda na wapiganaji kule, labda na watu wote ambao watakuwa wanahatarisha maisha yao, hawa walimu wawe na uwezo wa kujihami. Sasa ndugu Misori hapa, katibu mkuu wa KUPPET, anapendekeza kwamba hawa walimu kwanza katika maeneo yale ambayo ameyataja, maeneo mawili ameyataja, licha kwamba kuna maeneo mengine ametaja maeneo kama vile kaskazini mashariki pamoja na maeneo ya pwani, kwamba walimu katika maeneo haya kwanza wapewe mafunzo ya kijeshi. Wakishamaliza kupewa mafunzo ya kijeshi wapewe silaha ambazo kama ni bunduki, mtu apewe bunduki ya kwake, si kwamba ile bunduki atakuwa labda ni kwenda kuitumia vibaya, ili ile bunduki anavyopewa yule mwalimu itakuwa kwa upande mmoja au mwingine ni ya kujisaidia yeye mwenyewe, ni ya kujisaidia yeye mwenyewe labda wakati kumetokea dharura kama ya kushambuliwa. Ni swala ambalo limeanza kuibua mdahalo na wadau katika sekta ya elimu, na ndio maana nileta kwenye Pasua Mbarika tulipasue. Msikilizaji, unahisi kwamba ni sawa kwa hawa walimu ambao wanasomesha katika sehemu ambazo hazina usalama wa kutosha wapewe mafunzo ya kijeshi pamoja na kupewa silaha? Kakazema, unajua wakati mtu akipewa mafunzo ya kijeshi, na maana huyo ni mwanajeshi, huyo moja kwa moja ni mwanajeshi. Kwa hivyo kama serikali inaamua kwamba iangalie iende pale pale DOD, kuna wanajeshi wengi ambao wana uwezo wa kusomesha, badala ya kuenda kupeleka hao walimu tena kwenye mafunzo ya kijeshi, wachomoe wale ambao katika mafaili yao tayari ni walimu, wawapeleke katika sehemu zile, kwa sababu hawa tayari watakuwa wanasomesha na wao wenyewe itakuwa tayari ni wanajeshi. Lakini pia Kakazema, hauoni kwamba huyu mwalimu ukimfundisha mafunzo ya kijeshi alafu mpatie silaha, ndiyo ni ya kujihami yeye mwenyewe, lakini hauoni kwamba ina uwezo wa kufika mahali kwamba silaha hii itatumika vibaya? Tuangalie maafisa wa polisi ambao wao wenyewe walipata mafunzo ya kutumia hizi silaha, wanafanyaje nazo? Wanaua watu wengine, wengine wanajitoa uhai, wengine wanatoa familia zao uhai, wengine wanatumia bunduki vibaya. Kwa hivyo hapa Kakazema, pendekezo la katibu mkuu wa KUPPET ni zuri, lakini sidhani kama litakuwa linapunguza masala haya. Ndiyo utakuwa anajihami, lakini kutakuwa na visa vingi vya utovu wa usalama. Sio mimi nimesema, wewe unapasua Mbarika ukisemaje msikilizaji ndani ya Pasua Mbarika kupitia kwa 0700936000 pamoja na 0733936000. Unaona kwamba ni sawa walimu ambao wanasomesha katika maeneo ambayo usalama wake uko chini wapewe mafunzo ya kijeshi, pia wapewe silaha.